Yes, wanasema ukitaka kumficha mtu kitu kiweke kwenye kitabu. Hata ukiweka pesa kwenye kitabu mtu hataiona kamwe, kwa sababu Waswahili wengi hawapendi kusoma vitabu. Lakini nataka leo nikwambie maarifa mengi sana yapo kwenye vitabu, na ndiyo maana ili tuweze kuendelea kama taifa tunahitaji kusoma, kujikomboa kielimu, na kujikomboa kielimu hakuna namna zaidi ya vitabu. Mimi Comrade Ally Maftah ni mpenzi wa vitabu. Leo hii na kitabu cha Kuona Bin Safari cha rafiki yangu Gervas Kasiga. Huyu ni sasa hivi namuita Dr. Gervas Kasiga, mhadhiri wa Chuo Kikuu cha Dodoma pale. Kitabu hiki hapa ninacho na ninakisoma, kinaitwa Kuona Bin Safari. Kuna mambo mengi sana ameweka fasihi, ameweka vitu vingi vya mafumbo vimewekwa ili kufanya fikra yako iwe sahihi. Basi mimi nasoma kitabu hiki, lakini si haba pia nilibarikiwa kitabu na Dr. Bishop Gwajima, rafiki yangu, baba yangu, kiongozi wangu na kiongozi wangu wa kiimani. Alinibarikia kitabu hiki kinaitwa Nyota Iliyoibiwa, hiki hapa. Kwa hiyo mimi nasoma vitabu na kitu pekee kinaweza kusababisha tuondoke katika umaskini na ujinga ni kusoma vitabu. Leo somo letu lipo kwenye kuhusiana na mafanikio ya Mama Samia ndani ya miaka yake ya utawala. Kwa kweli nikifikiri mafanikio ya Mama Samia ndani ya miaka yake aliyotawala, nashindwa nianzie wapi. Kwa kweli mafanikio ni makubwa sana. Huyu mama ameupiga mwingi sana, na sio mama, ni dokta. Huyu Dokta Samia ameupiga mwingi sana. Leo katika somo letu tutakuja kuangalia mafanikio ya Dokta Samia kwenye maeneo kadhaa. Kwanza tutaangalia mafanikio ya Dr. Samia kwenye elimu. Elimu, kwa sababu elimu ndio ufunguo wa maisha. Bila elimu hatuwezi tukafika popote. Tuangalie ameupiga mwingi kiasi gani kwenye elimu. Lakini tutakuja kuangalia katika miundombinu. Miundombinu hapa tutazungumzia miundombinu mbalimbali aliyoendeleza Mama Samia ili kufanya uchumi uweze kukua. Lakini swala la tatu la mwisho leo nitakalolizungumzia ni swala la demokrasia na mahusiano. Tuangalie katika vipengele vitatu Mama Samia ameupiga mwingi kiasi gani. Kwa leo tuwe na somo letu limeanzia hapo tu. Tutaanza kwenye swala la elimu. Tumesema elimu ndio ufunguo wa maisha, na hii ndio sababu ya kuanza na swala la elimu. Tunasema elimu moja, elimu mbili, elimu tatu. Vipaumbele vyetu vyote vitatu viwe ni elimu, kwa sababu elimu ndio uti wa mgongo wa kila kitu. Ili uweze kupata uchumi lazima uwe na elimu. Ili uweze kuepukana na maradhi lazima uwe na elimu. Ili uweze kutunza mazingira lazima uwe na elimu. Elimu ndio kila kitu, na leo tunaanza kwenye elimu. Dr. Samia Suluhu Hassan, mambo yepi makubwa aliyoyafanya kwenye elimu? Moja ni ujenzi wa madarasa mengi sana kwa ajili ya wanafunzi kuweza kusoma. Watu wengi walikuwa wanakaa chini, wanasoma wanakaa chini, lakini ujio wa Dr. Samia umekuja na fikra mpya kwamba zile fedha za uviko tuzipeleke kwenye madarasa. Kwa hiyo yamejengwa madarasa mengi na lukuki sana nchi nzima, kila sehemu kuna madarasa. Siwezi nikataja idadi kwa leo. Leo nitaenda moja kwa moja kuelezea ile generality, tutaenda kueleza ujumla ujumla. Kwa hiyo amejenga madarasa mengi sana, lakini katika eneo la elimu pia kuwaruhusu wa vijana wetu waliopata mimba kwa bahati, ujauzito kwa bahati mbaya waweze kuendelea na shule. Hicho ni kitu kikubwa sana na cha kiungwana, kwa sababu kiukweli vijana wetu wanaingia katika changamoto nyingi. Mtu anapata ujauzito ni kwa sababu ya mambo mengi sana. Anaweza akawa amerubuniwa, inaweza ikawa ni bahati mbaya, inaweza ikawa ni nyumbani malezi, amepata ujauzito. Lakini leo hii ukisema kwamba umnyime haki ya kupata elimu, tafsiri yake unammaliza yule mama na unammaliza mtoto. Kwa hiyo kitendo cha kuruhusu mabinti waliopata ujauzito kuendelea na shule, hicho ni kitendo cha kiungwana sana. Mama Samia ameamua kwamba aliyepata mimba kwa bahati mbaya bado aendelee kuwa na haki ya kusoma. Haki ya kusoma haiondolewi kwa kitu chochote. Mimba haiwezi kumuondolea mtu haki ya kusoma. Kwa hiyo hicho ni kitu kingine ambacho amekifanya vizuri sana. Lakini kiujumla ujumla tu katika elimu imekuwa, walimu wameajiriwa wengi kwa kipindi chake. Kwa hiyo tunaweza ukasema kaupiga mwingi sana kwenye swala la elimu. Tutakuja kwenye swala la pili ambalo ni miundombinu. Tunatizama kwamba Mama Samia Suluhu Hassan amefanya nini kwenye miundombinu.
Mimi nitagusa miundombinu michache michache tu ambayo tunaiona kwa macho yetu. Kwanza ni bwawa la umeme la Mwalimu Nyerere ambalo litaongeza megawati nyingi sana za umeme na kutuondolea matatizo ya umeme kukatika katika. Amelimaliza bwawa lile kwa kiwango cha juu kabisa, na huko tunakoelekea tatizo la umeme linaenda linakwisha. Tunaenda kuuza umeme mpaka nchi za nje. Umeme utatutosha sie na tutaweza kuuza nchi za nje. Sasa utatuambia nini hapa kwenye uchumi na mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan Dokta? Utatuambia nini? Lakini miundombinu mingine kama mabarabara yanajengwa sasa hivi, unaangalia mwendokasi mpaka Mbagala, barabara zinajengwa, reli ya mwendokasi inaendelea kujengwa, hakuna kilichosimama na vyote anavisimamia kiukamilifu kabisa. Miundombinu mingi sana anajenga Dr. Samia Suluhu Hassan, hakuna mfanowe, hakuna Afrika kwa sasa hivi, hakuna mtu ambaye anaupiga mwingi kama Dr. Samia Suluhu Hassan. Lakini tuje kwenye eneo la tatu na muhimu kabisa, hili ndio eneo ambalo mimi nalifurahia zaidi, ni demokrasia na mahusiano. Mama Samia Suluhu Hassan ameleta demokrasia kubwa sana katika nchi yetu. Kuna kipindi kwa sababu zisizokuwa nje ya uwezo wetu tulikuwa tuko nje sana katika masuala ya demokrasia na uhuru wa kujieleza. Lakini leo hii mbele ya Dr. Samia Suluhu Hassan, hata mimi mtu mnyonge wa kawaida na uwezo wa kutoka na kusema kitu au na uwezo wa kutoa mawazo yangu nikaichallenge hata serikali na nisiogope. Lakini kipindi kingine ilikuwa ni ngumu. Dr. Samia Suluhu Hassan ametupa uhuru wa kujieleza. Kitu kikubwa kwa binadamu ili uweze kuishi kwa raha ni kupata ule uhuru wa kujieleza. Leo hii wewe una uwezo wa kujieleza, jiulize ni kwa sababu gani? Leo hii wewe uko uhuru kutumia mitandao ni kwa sababu gani? Dr. Samia Suluhu Hassan ndiye anakuruhusu wewe uweze ukatumia mitandao bila kuogopa. Tena muda mwingine unamkashifu na bado anakuacha. Demokrasia imekuwa sana. Lakini tukienda kwenye vyama vya siasa, Mama Samia Suluhu Hassan ameruhusu mikutano ya hadhara. Ile mikutano ambayo tuliifunga kwa kipindi fulani kwa sababu ya kuhofia watu wanaoharibu nchi yetu. Dr. Samia Suluhu Hassan kasema nendeni mkazieneze sera zenu. Amefungua ile mikutano, kaleta mahusiano mazuri kati ya vyama vya siasa. Vyama vya siasa sasa hivi vinakaa meza moja vinazungumza. Japokuwa kuna vyama vingine visivyokuwa na rangi zinazoeleweka bado vinaleta ukorofi, lakini Mama Samia alikaa nao na akawaambia kwamba sisi tunataka nchi yenye maridhiano ya kitaifa. Lazima nchi ni nchi yetu sote tuiendeshe vizuri kwa kufuata sheria, lakini wao hawataki. Lakini Mama Samia Suluhu ameleta hiyo ground nzuri tu kwamba vyama vyote vikae vijadiliane. Kaunda mabaraza ya usuluhishi, kauza mabaraza ya vyama vya usuluhishi, kaunda mabaraza ya demokrasia ili watu waweze kuungana. Lakini leo hii Mama Samia amefanya vitu vikubwa sana kwenye mahusiano kati ya nchi na nchi. Na uti wa mgongo wa nchi yoyote ni mahusiano kati ya nchi na nchi. Unapata bidhaa kutoka nchi nyingine kwa sababu ya mahusiano. Unapata urafiki kutoka nchi nyingine kwa ajili ya mahusiano. Unapata usalama kwa sababu ya mahusiano. Ukiwa na mahusiano mabaya kati ya wewe na nchi zingine, vitu vingi unavikosa. Lakini leo hii tunaona kuna ushirika mkubwa wa nchi zingine kwenye maendeleo ya Tanzania. Diplomasia ya Tanzania imekuwa sana. Kwa sababu gani? Mama Samia Suluhu Hassan ametengeneza miundombinu mizuri ya kuhakikisha demokrasia inakuwa. Na tukae tukitambua kwamba Mama Samia Suluhu Hassan ni mwana diplomasia kweli kweli, na akafanya kazi za kidiplomasia kwa muda mrefu sana katika utumishi wake. Leo hii tuna enjoy bidhaa tunazipata, tunaangalia matelevisheni ya nje. Leo hii Tanzania haisemwi vibaya, inaonekana ni nchi ya watu waungwana. Sisi wengine wanaoenda nchi za nje wanafurahia. Kuna rafiki zangu wako nchi za nje wanasema wanaheshimika sana kwamba ni Watanzania kwa sababu ya Mama Samia Suluhu Hassan. Miaka mingine watu walikuwa wakienda kule wanaonekana Watanzania ni watu wa hovyo, watu ambao ni wakatili, watu ambao, lakini leo hii watu wako nje ya nchi wanaonekana Watanzania ni watu wa maana na watu wa kuheshimika. Jamani, Mama Samia Suluhu Hassan hana mpinzani, kakosa mpinzani kabisa katika hili. Na 2025 kura zote ni kwa Mama Samia. Wanao kama ni ndani ya kile chama chake, kuna watu kama wanasema wanataka eti wagombee, haiwezekani. Hawezi, hatuwezi kukubali. Sisi kama wajumbe hatukubali. Sisi rais wetu ni Mama Samia Suluhu Hassan mpaka 2030 na sijui siseme mengine, ila tungetaka sisi tungemwambia endelee hata 2040 huko, kwa sababu maisha yetu yanaenda vizuri, tungemwambia aendelee tena. Lakini Lakini sasa kwa sababu nchi ya kidemokrasia ana vipindi vyake viwili, tunamwacha amalize vipindi vyake viwili. Najua atatupatia tena, yeye ndiye atatupatia rais mwingine mzuri. Lakini kiukweli 2025 hatutalala majumbani. Tutahakikisha Mama Samia sio kushinda, ni kushinda kwa asilimia nyingi, kwa sababu heshima tutakayompa huyu dokta ni kumfanya ashinde kwa kura nyingi sana. Nawashukuruni sana. Hii ni Come Online TV. Tunaendelea na vipindi vyetu vya dondoo za siasa na Comrade Ally Maftah, lakini kama kawaida yetu, kabla hatujamaliza vipindi, tuna tu vitu twetu ambavyo tunaweza tukatueleza. Tuna bidhaa mbalimbali huwa tunaziuza, tuna vitu kama hizi, tuna hivi vya kuwekea picha. Na hapa tuna picha ya Mama Samia kama mnavyoiona hapo, imependeza kabisa. Lakini vile vile tunatengeneza name tag kama hizi hapa, tunakuwa na name tag kama hizi, na mimi nayo name tag yangu hapa, lakini tuna name tag kama hizi hapa. Lakini pia vile vile tuna key holders kama hizi hapa. Tunakuwa na key holder, tunatengeneza business card kama hizi, hii bando nzima business card, tunatengeneza business card zetu kama hivi. Lakini pia vile vile tuna miwani kama hii hapa ambayo inapokea simu. Lakini pia tuna headphone na ni earphone tofauti tofauti kama hizi hapa. Hizi ni earphone tofauti, lakini tuna mashine za kunyolea. Lakini vile vile pia tunatengeneza mihuri hii tulikuwa tunazungumza. Tuna vitu vingi ambavyo tunavifanya, lakini tuna nguo, tunatengeneza vitu kama medali kama hizi zote tunatengeneza. Tuna nguo kama hizi za kushona za aina tofauti tofauti, lakini tuna print t-shirt, tuna print kofia mbalimbali, tuna print vitu mbalimbali. Hizi zote ni sehemu ya kazi zetu. Kwa hiyo yote tunasema kwamba siasa ni maendeleo, siasa ni uchumi. Ndio maana Comrade Ally Maftah katika filosofi yake ya siasa anasema ni siasa, kazi, maarifa. Ya, tumalize tena kipindi chetu kwa kuangalia hii ni nani, ni nyimbo yetu ya Mama Samia. Naweza nikawapa kidogo kionjo. Nasema Mama Samia, Mama Samia ameweka misingi imara kabisa ya nchi yetu. Kwa hiyo kuna video hii hapa mtaendelea kuipata katika YouTube, ni nzuri sana. Hiyo ni nyimbo yangu ya Comrade Ally Maftah, lakini amemshirikisha Comrade Fadhili Ndale. Karibuni sana Come Online TV, usiache kusubscribe channel yetu, lakini pia vile vile ingia katika website yetu www.camstore.co.tz. Karibuni sana.